Support ipo ila sio kwenye account.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.
Mtazamaji wetu wa ABEDI TV, jicho la nyumbani, mbele yako hapa uko na King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo Bosi Santos. Lakini pia hapa nina kaka fulani hapa nimekutana naye hapa. Ya, ningependa tumsikie jina lake na pia tumfahamu. Kaka, mambo vipi?
Shega bosi.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Ya, vipi majina yako unaitwaje?
Ya, kwa majina ya kawaida ya nyumbani naitwa Isaac Omari. So majina yangu ni Little Boss, Bishola Kibungwe and another things.
Okay, nafikiri tunamsikia jina lake, lakini kama majina yake ni kama vile ya matukio fulani hivi, sijui haswa hiyo Little Boss na Bishola la wanani pale?
Bishola Kibungwe.
Bishola Kibungwe. Ya, vipi hayo majina yalikujaje mfano?
Ya, hayo majina yanatokana na kazi ninayoifanya.
Labda.
Ya, mi ni model, ni role model, unafanya kazi ya photos hapa camp.
Ya, nafikiri ndugu mtazamaji wa ABEDI TV tunaendelea kumsikia na nafikiri tupo sana kumsikiliza kaka hapa Little Boss, anaitwa Little Boss. Anasema yeye ni modo nini pale?
Role model. Mimi ni model.
Role model. Okay. Vipi lakini una muda gani umeanza kufanya hii kazi labda? Mbona kama vile jina mpya, sijui unaweza ukatuambia nini?
Ya, mi I think na miaka 2 cause nimeanza before hapo. Sio mbali sana, miaka 2 nafanya.
Ya, una miaka 2.
Yeah.
Na vipi una account ngapi yani?
Na akaunti tatu, kuna hiyo ya Bishola Kibungwe bado mbichi, afu kuna Little Boss inakaa muda kidogo, afu kuna nyingine hapa ya nyumbani ambayo nilitanguliwa naitumia inaitwa Isaac Omari.
Ya, na vipi hiyo kazi yako huwa unaifanyia wapi? Alafu pia ningependa kujua anaye yani idea, sijui mwenyewe ndo unajibeba au vipi?
Tuseme natunga mwenyewe afu nafanya kazi. Kikuwa inatakiwa naweza nikafanya naye kama kunahitajika mtu mwingine. Kuna dogo namchukua hapo chini afu tunafanya naye. Ila idea natunga mwenyewe afu natafuta mtu.
Ya, na vipi kazi yako inalipia au unafanya kwa bure tu sijui nini au vipi, una support au labda jaribu kutufafanulia hapo kidogo.
Support ipo ila sio kwenye akaunti yangu. Akaunti yangu bado ni changa sana zote tatu. Lakini support ipo. Ipo nyuma hapo. Kuna wanangu yani.
Ya, unasema umeongea vizuri sana, lakini pia ningependa kujua au tungependa kujua ni nini haswa malengo yako. Vipi hii kazi ambayo unaifanya ilikuwa ni ndoto yako, ilikuwa malengo yako, au kuna mtu ambaye amekushawishi kufanya hivyo, au ni kitu ambacho ulikuwa nacho? Sijui unasemaje?
Ya, hii kitu kipo kwenye mindset zangu ya. Ni kitu ambacho kiko kwenye mpangilio wa maisha yangu cause na like kufanya vitu kama na hivi. Kupiga picha nini, kupangilia jinsi ya kuvaa vitu kama na hivyo huwa vinanifurahisha sana cause napenda na ndio maana nafanya.
Ya, na vipi sasa hivi ikitokea mfano upo yani ikitokea mfano mtu anatafuta role model, sawa, mfano ni star anatafuta role model, hivi unaweza ukawa tayari kabisa kufanya hiyo kazi na yeye au bado haujakuwa imara sana?
Naweza nikawa tayari na naweza nikapenda cause ndio napenda issue kama na hizo. Nifanye kazi na watu.
Ya, unapenda ufanye kazi kama hizo? Ya, mi nafikiri ndugu mtazamaji wa ABEDI TV tunaenda kumsikiliza kaka Little Boss, Little Boss, Little Boss, Little Boss. Amejiita, amesema yeye ni Bisho la wanani pale.
Bishola Kibungwe, yes.
Ya, vizuri sana. Ya, nafikiri tunaendelea kusikiliza. Vipi lakini kaka, vipi umeoa?
Bado.
Kwa nini?
Bado nipo single, bado nipo single. Sijaoa.
Vipi una mchumba?
Yupo.
Ah, basi tungependa kumfahamu.
Ah, hiyo saa yahusu ya.
Sawa, wewe ina maana kwamba unamficha wako au vipi?
Ikifika time mtamjua ila sio sasa.
Ungejaribu hata kumweka wazi angalau basi, maana hata mimi nikija kupita naye mfano sitanichukia kweli.
Ah, sio hayo, sio hayo. Haiwezekani cause wewe utamfahamu. Na ukija kupita naye yote ni maisha, hawajaisha wanawake.
Ya, basi sawa, nafikiri nimekuelewa.
Lakini pia vipi maono yako ya baadaye hapa? Una plan nini baada ya hii kazi, au umepangilia nini, au umepangilia kuwa mtu gani baadaye hapa?
Yeah, mimi na future kali sana. Mimi napenda niwe role model mkubwa sana. Yani sipendi kufanyia kazi hapa camp. Hapa camp unafanya ili watu waone kuna dogo fulani, kuna vitu wanafanya, na labda anaweza kuwa na malengo na mimi anataka kunichukua kunipeleka sehemu fulani ili nikafanye hiyo kazi. Ndio maana hapa camp unaona nipige pige picha nini watu wajue nipo, ila mimi na malengo makubwa sana. Nataka kama itawezekana watu ambao wako majuu, si unajua tuna chali zetu huko majuu, USA, Canada nini, ambaye ataona yuko fresh yani na anapenda mambo ya fashion kuvaa vaa sana. Yeah. Anitafute anicall afu tuunganishe afu niende ndani nimfanyie hiyo kazi hata kama nisahau kwenye maisha yake.
Ya, nafikiri upo vizuri, una maono mazuri sana kijana kama kijana, kijana ni kujituma, kijana ni kufanya kazi. Ya, vipi lakini naona pigo zako hapa kama kali, hizi pigo umeiga kwa nani? Sijui umeiga kwa msanii gani maarufu au ni ya kwako mwenyewe tu?
Yeah, hizi pigo nazifanya na ni za kwangu mwenyewe. Yeah.
Ya, na vipi hivi hapa kambini, vipi ushawahi kupiga na nani picha kwa wale wasanii maarufu, wale ambao wanabeba kambi sasa hivi, ni ushawahi ku idea na msanii mkubwa?
Yeah, hapa wanasanaa sijawahi kupiga na hata mmoja, ila kuna dogo fulani Wiz Classic ndio napiga naye. Dogo naye yuko hai kidogo, yuko juu kidogo, ila bado hajafikia viwango vya mtu akasema eti yule mtu nimepiga naye collab ni mtu fulani ana kitu fulani, ila yupo na ni mkali dogo namkubali. Sema kuna watu nataka nipige nao picha, watu ambao hapa camp kidogo wako hai kwenye kupiga picha. Yeah.
Na vipi?
Sijafanya hivyo. Ila sijafanya hivyo.
Ya, na vipi kuhusu media yako, sijui imejitosheleza? Kuna kitu ambacho unahitaji, hakuna kitu ambacho unakosewa, na ni nini haswa ambacho unaweza ukaambia wana wa, yani ndugu zetu wanaotufuatilia, watazamaji wa ABEDI TV, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia kitu kama ombi, au ni nini ambacho unakipanga tukitegemee au tukitarajie ambacho wewe utakifanya ni nini?
Yeah. Tuanzie hapo kwenye management. Management iko fiti ya. Kuna chali zangu hapo wakina Gaston, wakina Chino Kidi, kuna wakina Amigo, wote wapo ya. Na wote wako mambele huko, sijui issue zipo na zitaendelea kufanyika koze kuna vitu naviandaa koze, kama mtakuwa tayari kunifuatilia kuna vitu vingi mtafind. Yeah.
Ya, nafikiri nimekuelewa. Kaka hapa amesema kwamba management yuko nayo na yuko vizuri. Ya, upande wake hana shida, yani yupo fiti, yupo kali kabisa. Ya, nafikiri ndugu mtazamaji wa ABEDI TV unaenda kutusikiliza, lakini pia kaka, nikipenda uwe na neno angalau basi la kuongea kuhusu TV yetu ABEDI TV, jicho la nyumbani. Una nini la kuambia watazamaji wanaotuona, wanaotuangalia na wanaotufuatilia pia?
Yeah, ningependa nyie ABEDI TV. Yeah, kitu kikubwa mngezidi kufocus. Mfocus na kazi yenu, kazi. Kuna watu wengi wa kufuatilia ambao wanaweza kuwafikisha mbali kazi. Hapa camp mkikaa kwa kulala sijui kama mtafanikiwa kwa ili mfanikiwe inabidi vitu vingi mfuatilie. Kama hivyo wana sanaa sijui nini, hasa hawa kina role model waishakuwa wengi hapa camp, wa role model, watu wa photos, wakina Take Gola na wengine, Asake mamodele, wakina Dogo Wizi. Yeah.
Ya, lakini pia umeongea jambo nzuri sana. Nafikiri ndugu mtazamaji wa ABEDI TV unaweza kutusikiliza, lakini pia bila kusahau support yako ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya TV yetu pendwa ABEDI TV, jicho la nyumbani. Lakini pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment TV yetu. Asante sana, karibu sana.
ABEDI TV, jicho la nyumbani.